Mambo vipi mwana sawasawa digital bana, siku ya jana majira ya saa 3:15 ndiko iliweza kutangazwa kabisa kutokea katika timu ya Yanga pale waweza kumtambulisha kocha wao mpya kabisa wa msimu huu mwaka 2025-26. Macho ya watu wengi, masikio ya watu wengi walikuwa wanasubiria kuona kwamba kocha huyu kweli Romain ataweza kutambulishwa kweli au zitakuwa bado ni tetesi tu zile zile. So Romain Folz ni moja kati ya makocha ambao pia wameweza kutambulishwa. Ilivyofika tu saa 3:15 aliweza kutambulishwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kila mmoja ameweza kufurahi, mashabiki wameweza kufurahi, wanaona kabisa wananchi kwa sasa hivi watakuwa wameweza kupata yule mwalimu ambaye ataweza kuwafikisha huko nchi ya ahadi. Sasa Romain huyu jamaa bwana, yeye ana umri wa miaka 35, lakini pia yeye ni raia ambaye amezaliwa kule nchini Ufaransa, ndiko ambako amezaliwa. Takriban miaka 1990 ndipo alivyoweza kuzaliwa na kuweza kuingia hapa duniani na kuweza kuanza kufundisha masuala mazima ya mipira, kwa sababu back in the days kidogo pia hajaanza tu kufundisha Mamelodi kama watu wengi ambao wanakuwa wanajua kama ni kocha msaidizi, lakini pia mshikaji ameweza kufundisha timu mbalimbali ambazo pia zinapatikana hapa Afrika. Lakini pia mwaka 2018 aliweza kufundisha timu inafahamika kwa jina la Western Virginia ambapo iko huko nchini Marekani, ndio aliweza kuanzia maisha yake. Mwaka 2019 akaja kufundisha timu ya Pyramids ambayo iko kule nchini Cairo, Misri. Lakini mwaka 2020 akaanza kufundisha timu ya Bechem inayopatikana kule Ghana. Lakini mwaka 2021 aliweza kufundisha kikosi cha Ashanti pia na chenyewe kinapatikana huko huko Ghana. Mwaka 2022 aliweza kufundisha Marumo Gallants, moja kati ya timu ambazo pia zinafanya poa pale South Africa, ndiko ambako aliweza kufundisha. Mwaka 2023 Amazulu ya kule kule nchini Afrika ya Kusini. Mwaka 2024 aliweza kufundisha Horoya ambayo inapatikana kule Guinea, lakini mwaka huo huo 2024 aliweza kujiunga na kikosi cha Mamelodi na ndipo watu wengi wameweza kumfahamia hapo, lakini pia kuna baadhi ya watu wameweza kumfahamu Romain mara baada ya kuweza kuwa na tetesi fulani hivi za kuweza kuwasajiliwa na kuwa ni kocha mkuu wa timu ya Yanga kutokea hapa. Ingawa kuwa before kulikuwa kuna romance, lakini pia na maneno mengi sana kusema kwamba Mokwena ambaye pia alishawahi kufundisha kikosi cha Mamelodi Sundowns akaondoka kule then akaenda kule Morocco na kufundisha kikosi cha Wydad, wakajua kabisa ni moja kwa moja ataweza kufundisha kikosi cha Yanga. Bana, maneno yalikuwa ni mengi, watu waliongea sana kwamba Mokwena anakuja Tanzania, watu walikuwa wanafurahishwa na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya bana kocha huyu. Licha ya huyo pia jina la Julien Chevalier pia naye alikuwa ni moja kati ya makocha ambao walikuwa wanasemwa semwa sana katika mitaa ya Twiga na Jangwani pale, mshikaji ambaye anafundisha kikosi cha ASEC Mimosas kutokea kule Ivory Coast. So mwisho kabisa Romain Folz ndiye ameweza kutambulishwa rasmi kabisa kuwa kocha mkuu wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kipi atakifanya? Yapi atayafanya? Ataendeleza makombe kama kawaida kama wananchi walivyozoea au zitakuwa ni porojo porojo tu za hapa na pale? Mimi na wewe hatujui. Cha msingi ni kuendelea tu kusubiri kuona kipi ambacho kitaweza kutokea katika mechi hizi, lakini pia katika msimu huu wa mwaka 2025 2026. Makubwa ni yapi atakayoyafanya? Endelea kudrop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments. Umempokeaje kocha huyu? Umempokea kwa uzuri? Umempokea kwa ubaya? Au umempokea kwa kishingo upande kwa majirani wetu huko? Lakini pia timu zimekuwa ni nyingi sana ambazo pia zikiwepo zinakuwa zina machuano mazima. Ukiachana masuala mazima michuano ya masuala mazima ya kuweza kusajili wachezaji, huyu anasajili huyu, huyu anasajili huyu, Simba anasajili huyu, Yanga anasajili huyu, sijui Singida, timu tofauti tofauti pia zimekuwa zikiwa zina usajili tofauti tofauti wa kuweza kushtua mwaka 2025 2026. Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, utakuwa umefanya poa zaidi.